Ya, e bwana, mambo vipi? Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi naitwaga Power Nyalusi. Kwenye video ya leo nataka nikuonyeshe directly jinsi gani unaweza ukadownload videos na picha kutoka Instagram na kuonyesha njia tofauti. So unachotakiwa kukifanya ni kutazama video hii hadi mwisho na usisahau kusubscribe. Twenzetu. Okay, sasa njia ya kwanza ambayo utaitumia inaitwa kucopy link kutoka Instagram. Kwa hiyo inabidi uingie zako hapo Instagram. Yeah, then ukishaingia Instagram tafuta video au picha ambayo unataka kuidownload. So kwa mfano upo zako Instagram ukatembea tembea ukaona kwamba umeipenda picha labda ya huyu msanii Diamond Platnumz, unachotakiwa kukifanya wewe ni kutafuta doti tatu huwa zinakuwa zinapatikana kwenye picha yoyote au video yoyote. Nikisema doti tatu namaanisha hivi vitu kwenye kila picha kuna hizi doti tatu, hapo ndio panapatikana link ambayo inabidi uicopy. So ukisha click hizi doti tatu unatafuta sehemu ambayo imeandikwa copy link. Copy link ni hii hapa. So unaibofya copy link. Ukishabofya copy link itakwambia link copied. Nenda kafungue browser kama Opera Mini au UC browser, browser yoyote ile. So hii sisi tumeamua kufungua hii inaitwa UC browser. UC browser ni hii hapa. Unachotakiwa kukifanya baada ya kufika kwenye browser yako, unaenda kwenye kusearch. Kwenye kusearch andika Instagram downloader. Downloader online. Then search. Haya, baada ya kusearch Instagram download online unakuta kuna hichi kitu hapa, hii link ya kwanza ambayo inaitwa download gram. Unaiclick hiyo link hapo, unaacha ifunguke kama ifuatavyo. Haya, sasa ikishafunguka hivi una paste ile link uliyo copy hapa. Maana kule tumecopy huku tunakuja kupaste. Unaishikilia hapa, unashika namna hii, then una click paste. Baada ya kupaste unabofya button iliyoandikwa download hapa chini. Ukibofya namna hiyo, utaacha load load, then yenyewe ita detect kwamba ni image. Hapa chini itaandika download image. Kwa hiyo kama ni video itaandika download video. So una click download image. Haya, itakuletea hapa browser yako tu itakuonyesha kwamba kwa uta click hapa download. Then ikisha kuwa downloaded utaikuta kwenye downloads. Haya, maana yake ile picha yangu ndo hii hapa ambayo nimeidownload kutoka Instagram. Kwa hata nikiclick hapa nitaiona hii hapa ile picha yangu. Kwa sasa hii picha nimesha download kutoka Instagram. Hii ni njia ya kwanza ambayo unaweza kuitumia. Njia ya pili inaitwa kutumia application ambayo ina support kudownload moja kwa moja. Application hii ndio ambayo mimi ninaitumia hapa hivi leo. Application hii inaitwa Instagram Plus, Instagram GB. Lakini siku hizi wamebadilisha jina, sio GB Instagram, ni Instagram Plus. Nitaacha link kwenye description hapo chini ili uidownload wewe hii Instagram Plus ambayo ni hii hapa ambayo mimi naitumia. Hii haihitaji link wala haihitaji kucopy chochote kile. Kwenye Instagram Plus au hii Instagram, kwenye kila picha kuna mshale wa kudownload. Kwenye picha na video kuna mshale wa kudownload. Kwa hiyo wewe unachotaka kufanya ni kugusa tu huu mshale wa kudownload. Kwa hiyo kama ni video ni nini, ukija hapa unakutana na mshale wa kudownload. Hii ni njia rahisi kuliko na ile njia ya kucopy na kupaste. Kwa hiyo kwa kuwa mimi naona wewe unanitazama unafanya kitu cha maana, mimi nakuachia linki unaidownload hii application ambayo haikusumbui wewe, ni kubofya tu na kudownload moja kwa moja. Kwa mfano ukibofya hii hapa, ni picha hii hapa, utaikuta moja kwa moja imekwambia inataka i-download, kwa hiyo unaikubalia hapo, unai-allow. Then download started. So ukikwambia download started, ukipandisha ukashusha huko kwenye notifications, unaona kitu hiki hapa kina download. Kwa hiyo ikifinish download utaiona na utaendelea kuitazama.
So hapo iko finished. Kwa ukienda kwenye gallery unaikuta imetulia, muda wote unaweza kuitumia kama ni video, kama ni picha. So hii ni njia rahisi zaidi ambayo unaweza ukaitumia wewe kudownload. Kumbuka application nimeiacha hapo chini. Halafu naomba niseme kitu kimoja, kama hauja subscribe tafadhali, watu wengi wanaangalia tu video zetu lakini wa subscribe, tafadhali fanya kitu ambacho kinaitwa kusubscribe hivi sasa ili usikose video zetu amazing ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka kila siku, au sio? Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi naitwaga Power Nyalusi. Bye bye. Usisahau kusubscribe bwana.